You bad man.
Eh bana, call me producer G5. Mbali bana.
Kama kisa ni kwako nimesurrender, pakua na kupika ni makis na matenda, wawili kama pea, daftari na kalamu, wewe ndo unafanya nione mapenzi.
Tuko na Mega the Nice Dude. Arusha wani. Unaona? Eh.
Nitakuwa na G5 ndani ya nyumba na hajaja mwenyewe, ameongozana na Franco Fighter na jambo lao jipya ambalo tutaintroduce hapa kwa mara ya kwanza kabisa. Hii ni Transformer 101.7 Arusha 1 FM, ladies and gentlemen. Amani kwa machizi wote kutoka mitaa ya Mianzi ambao wanatusikiliza muda huu hapa, washikaji kutoka pande za Ilboru pia mpaka Sanawari kule, amani nyingi sana kwenu. Lakini pia sijawasahau wanangu kutoka pande za Kimandolu, washikaji kutoka pande za Ngulelo kwa mrefu mpaka Usarifa, kote huko tunasikika vyema kabisa, washikaji wa
Baba. Baba. Baba.
Yeah.
Baba. Baba.
Awewe ndo dingingi, Arusha imepata msingingi, msimamo hatupingi, unapanga wewe sisi hatupangi, hatupati tabu, wala tena hawatusulubu, hatuna ububu, tunagonga mchana mpaka siku.
A town.
Acha rushwa, we koma koma, tuko na baba, tuko na mama, acha wizi, we koma koma.
Acha. Naona Arusha imeanza tena kuchangamka.
Viongozi wengine kwa baba Makonda watang'atuka. Say, hey,
Baba, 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 baba. Twende, twende.
baba, baba,
Hey, baba, baba. Hey, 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 hey. Ah.
Baba, ah. Noma kabisa. Hii inaitwa Makonda. Special dedication kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa Arusha, Pro Christian Makonda, Baba Kigan. Hii ni special dedication kwake, au vipi bana? Kutoka kwa producer G5 kwa pamoja na Franco Fighter, lakini pia ni production ya producer G5 vile vile. Umeona bwana eh?
Yeah.
So sema G5 wewe bwana, wewe umeamua kukomalia kote kote bwana. Yaani wewe mziki umeingia kwa miguu yote miwili, production pia umeingia kwa miguu yote miwili.
Kabisa ndugu yangu.
Sababu ni nini? Wakati kuna maproducer wengine tunaona wakiwa wana produce kazi za wasanii wengine, kwenye kuachia mangoma wanakuwa na delay.
Yeah.
Umeona bwana?
Yeah.
Yeah, kwako wewe ni tofauti.
Yeah, bana, siri ya kwanza mimi nasema, naweza sema na mimi namuomba Mungu sana. Umeona?
Okay.
Mimi namuomba Mungu sana aniongoze, naomba Mungu sana anitunze, aniwezeshe. Ndio maana ndo siri ya urembo yani, na huwa muda mwingi sana napoteza muda mwingi kwenye career yangu ya music, kuanzia production, kuandika na kuimba. Mimi sio yule kijana wa mtaani utanikuta nimekaa nacheza tu pool table. Sisemi kwamba wanaocheza pool table ni mbaya, hapana. Si yani ni mtu ambaye napenda sana kudili na mambo yangu. Ni mojawapo ya siri ya pili pia ya mafanikio yangu kuweza kufanya kuachia ngoma na kuweza pia kuproduce wasanii wengine.
Okay. Okay.
Yeah man.
Sawa. Umemaliza project mpya kutoka kwako, ukiachana na hii ya Makonda.
Yeah. Yeah.
Dude fulani hivi bwana, nimemwona Mama Nori ni mule ndani nikasema bwana we shemeji, shemeji imekuwaje? Ni mwenyewe ndo aliamua kukaba tokee ama imekaa vipi yani?
Ah, bwana, mzee unachokodoa.
Ah, kazi yangu hii.
Kweli kweli ni kazi yako. Unajua bana, nikienda kwenye swali kwamba unajua mke wangu ni mtu ambaye mimi nimekuwa nikifanya ngoma nyingi sana, na mke wangu Mama Norin ni mtu ambaye yuko ana wivu sana na mimi Mama Norin.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ni mtu ananipenda na ana wivu na mimi.
Okay.
Kwa hiyo amekuwa akinilalamikia mara nyingi, unatoa ngoma unaweka tu wanawake wengine, mimi uniweki na nini.
Haya sasa, oh, kazi.
Unajua aliposikia Dude akapenda, akasema Dude hili Dude kali yani.
Yeah.
Akaniambia unashoot lini video? Nikamwambia video bado tayari, lakini hii ni video lyrics. Umeshanielewa, hii ni video lyrics. Kwa hiyo kwa sababu sasa ni video lyrics inabidi uwepo uoneshe jambo. Nafikiri umeona wewe mwenyewe pale alivyo yuko na shangwe.
Of course, yeah.
Kwenye kazi zangu nyingi huwa apenda anaga shangwe, lakini ya raundi alikuwa shangwe kweli.
Yeah.
Akaniambia bana, sasa hii nyimbo nisikosekane kwenye video. Nikamwambia basi haina noma la mama. Tunaanza kuishi nao kuanzia sasa.
Yeah.
So alikuwa yuko nyumbani pale, yale mazingira unaona ni nyumbani.
Okay.
Nikachukua kamera nini, tukaishi nayo, tukachukua na clip nyingine tukaunganisha, maisha yakaenda yani.
Sawa sawa.
Yeah.
So hii ni moja kati ya kazi zake pendwa, si ndio?
Kabisa sana yani.
Okay.
Yeah.
Anaitwa ndugu kutoka Mlangarini anasema Mega, waambia jamaa wanatisha sana au vipi?
Yeah, asante asante sana kaka.
Zimefika hizi, zimefika.
Kabisa.
So tunakwenda kuisikiza ngoma pia hii hapa inaitwa Umemaliza.
Yeah.
Na hii ngoma ilikuchukua muda gani mpaka kukamilika, kuanzia kuandika, kurekodi nini nini mpaka track hii hapa?
Kusema za ukweli, hii ni ngoma ambayo imekaa so sweet sana.
Yeah.
Alafu hii ngoma haikuchukua muda. Kwa kweli hii ngoma, hii Franco ilikuwa, yaani kuna namna nafikiri tulikuwa tuko pale studio nikawa na play beat.
Mm.
Franco akawa amesikia hii beat. Aliposikia hii beat akaniambia, "Bro, hii beat kali." Mimi nikawa nimeondoka. Ilikuwa tunakumbuka ilikuwa siku ya Jumapili.
Mm.
Tukakutana Jumapili nyingine nikawa nimeipotezea. Franco akaniambia, "Bro, hebu play ile beat." Nilivyo play hiyo beat, mimi hapo hapo nikapata idea.
Okay.
Nilipopata idea nikasimama kwenye mic nikaingiza chorus. Wakati mimi najitahidi kurekebisha chorus, nafikiri ni msanii unajua mitikasi ya kurekodi ya kwaje.
Yeah. Yeah.
Wakati nimeingiza chorus na rekebisha rekebisha, Franco akaniambia, "Bro, hebu sikia hii verse hapa."
Naelewa vizuri. Yeah. Mm.
Kwa hiyo ikawa imekuwa, lakini kwenye uanzilishi wa idea na yeye pia kuna maneno wakati anasikiza beat alikuwa anaimba imba anaongea, lakini mimi sikumwambia chochote, mimi akawa amenikaa kichwani.
Yeah. Okay.
So nafikiri idea ilikuwa hivyo, nilipomaliza kuingiza chorus, Franco akaa akanyanyuka, alivyoniimbia chorus yake na verse yake kidogo tu, mimi nikaikubali, nikamwambia kama ni vipi tisha, akaingiza verse pale, nikamwambia na mimi aise sikubali.
Mm.
Nikamwambia sikubali. Hapo hapo mimi nikashika daftari nikachora verse, nakumbuka ikaa imebaki kama mistari ilikuwa miwili.
Miwili ya miwili.
Ilikuwa imebaki kama mistari miwili tu ndo nikaiachia hapo.
Okay.
Yeah, kwa hiyo niseme ni kama vile ngoma iliisha kwa siku moja.
Sawa, tunakwenda kuisikiliza kama vipi track hii hapo pia, then tutarudi.
Kwenye.
Hii ni Transformer wanangu, 101 Fire humu ndani. Franco Fighter amehusika pia kwa mara nyingine tena. Tukaishi nayo hii hapa, brand new joint, brand new flavor, then tutarudi hapa baada ya muda mchache. Endelea kuwa pamoja na sisi.
Fire.
Brand new flavor yo.
On the beat.
One bad girl.
You bad man. Franco.
Umemaliza, maliza, umemaliza, hey. Umemaliza, maliza, umemaliza, yeah.
Ukinikiss kiss, ukinishika kwa hapa mi, unanisulubu, unanifanya na data mi.
Napata ukicha, ufundi fundi, mama unao kama wakiini kwa hichi kipindi umewapiga bao kwa makundi.
Fire.
Mami, mwenzako siko sawa, wa ubani ni mgonjwa, wewe dawa. Umchezo hivi nani refa, nasubiria kuweka kwa steji niliyofika, umelowana mkeka.
Umemaliza, maliza, umemaliza, hey. Umemaliza, maliza, umemaliza, yeah.
Ukinikiss kiss, ukinishika kwa hapa mi, unanisulubu, unanifanya na data mi.
Napata ukicha, ukicha, mwili legelege kama vile mimi nacheza garege, macho legelege na mjomba hanataka kahalage.
Fire.
Nacheka cheka kama Tahira, mama weka kati tucheze mpira, nikupe ndizi unipe pera, na majonjo yote tupate mara. Kasi mama, kasi mama, kasi mama de. Anataka, anataka, anataka de. Dash. Ina maana ujui dash. Anataka de dash. Ishara hutambui dash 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 dash. Umemaliza, maliza, umemaliza, hey. Umemaliza, maliza, umemaliza, yeah.
Ukinikiss kiss, ukinishika kwa hapa mi, unanisulubu, unanifanya na data mi.
Napata ukicha, ukicha.
On the beat.
Umemaliza ndo jina la track, ngoma mpya kabisa kutoka kwake, tumeintroduce hapa kwa mara ya kwanza. So pita YouTube pale utakutana nayo, kama kuna platform nyingi Nimeshakufikishia track hiyo hapo. Jibu waeleze hii ngoma watu wanaipata vipi labda kwenye ma platform huko.
Bana, hii ngoma tayari inapatikana pale YouTube, au sio bana?
Okay. Yeah.
Inapatikana pale YouTube na pia Boomplay, Audiomack ndo tunashughulikia kwa sababu kule kidogo mikataba yao so easy yani.
Yeah.
Kwa hiyo ndo hivyo yani, ngoma inapatikana YouTube pale, unaingia unaandika G Fire First Franco Fighter umemaliza, au ukiingia kwenye YouTube channel ya Mafayafaya. Usisahau jamani, wengi wanaandikaga ile G Fire ya Kiingereza, unaandika G Fire ya Kiswahili yani.
Yeah.
Umeona? Ya, unakutana na mtiririko wa ngoma, video za Franco, na hii ngoma pia umemaliza, na ngoma iko on trend kwa kipindi hichi kwa upande wetu.
Yeah.
Ya man. Kwa hiyo ndio hivyo bana.
Okay.
Ya.
Sawa, hebu tumalize, waage wananchi, chochote cha mwisho cha kuambia ni kipi sasa ikiwa ndo tunamaliza mchongo wetu hapa?
Wakati tunaelekea kumaliza au ndo tunamaliza bana, cha kuaga kwamba mimi niwaambie mashabiki zangu nichekini pale TikTok kwa jina la G Fire Fire Msechu, pale Facebook pia G Fire Fire Msechu, pale Instagram G_official fire.
Yes. Okay. Yeah. Ndio.
Hizo zote za Kiswahili.
Okay. Yeah.
Ya, na kwa namba za simu kwa ajili ya ngoma kali ama piano nafikiri kama umesikia, Afrobeat kama hizi.
Yeah. Ndio.
Ya, tutafutane bana kwa namba za simu ni 0676 79 03 56, 0676 79 03 56 ni namba ya producer G Fire Fire.
Okay.
Karibuni Mafayafaya Record. Wakati Franco anamalizia sasa bana, kuna ngoma yangu inakuja na yeye ataongelea kwamba kuna siri alikaongelea, nisimalize dakika.
Yeah. Okay, hebu Franco malizia pia.
Ya, mi cha kumalizia au bwana nisema ndawadokezea siri.
Yeah.
Kwa nini nimekaa muda mrefu sijaachia ngoma yangu peke yangu kuanzia mwezi wa 3 amini mpaka mwezi huu.
Kitambo kirefu.
Yeah, kuna muda hapa.
Yeah.
Sasa kilichofanya nisiachie ngoma mpaka sasa hivi ni kwamba bwana naandaa EP.
Okay.
EP ndani na jumla ngoma 5.
Yes.
I mean, kutokana na watu wakubwa niliowashirikisha huko ndani ndio maana nikakaa muda mrefu, kwa sababu kama tunavyoelewa watu wakubwa pia wanahitaji wape time.
Yeah.
Nadokezea kwa kiasi, ndani atakuwepo Jambo Squad, atakuwepo Juma Nature, atakuwepo Tricks, atakuwepo Mkubwa Stopa na watu wengine kibao washirikisha huko ndani ya ngoma.
Okay. Yeah.
Mheshimiwa Temba naye yupo ndani ya ngoma.
Okay.
Kwa hiyo unaona watu ni wakubwa, kwa hiyo inahitaji pia niwape nguvu na ni take time sana mpaka kukutana nao na kufanya nao kazi. Kwa hiyo nachoahidi, I mean, wiki 2 mbele nitaachia hiyo EP.
Okay. Okay.
Yeah man.
Ya, kuna hiyo ngoma Franco Fighter amefanya na Mheshimiwa Temba na ndani Nature kasimama kwenye chorus.
Yeah.
Ni bonge ngoma, bonge moja ya ngoma na ngoma ambayo pia amefanya na Tricks.
Yeah.
Kwa hiyo ni EP moja so sweet. Sijaifanya kazi kama hizo na nawaambia Watanzania. Bana, shukrani kwa Mega the Nice Dude kwa kusupport harakati mwanangu.
All right. Big time.
Tunaomba ngoma ziendelee kulia, utukumbuke ndugu yangu.
Big time, big time.
Shukrani kwa Arusha One, shukrani kwa Mama Norin na wengine wote wanaosikiliza radio, Brother Stopper pia Yokoi.
Yeah. Okay.
Yeah.
Bana, mimi pia sina la ziada.
Bana, you don't know. Bana, call me producer G Fire Fire kutoka Mafayafaya Record, mzee wa boom. Au sio bana, ni trip kokoto, trip mchanga. Yeah. Bana, nadhani bango unalicheki hapa nyuma la Arusha One FM, kwa hiyo ila cha msingi ingia hapo YouTube, andika G Fire First Franco Fighter, umemaliza. Au sio? Tunaendelea kuenjoy mzigo mzuri. Bila kusahau pia Franco Fighter anakuja, tunakuja ku yeah man.